Okay, si mwingine tena ni Mwalimu Salanga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Kila siku tunawaletea masomo mbalimbali. Leo nawakuja kuwaletea somo hili hapa la batiki. Tunafundisha batiki wa WhatsApp group, batiki za aina mbalimbali kama unavyoziona hapo. Pia kama utahitaji kitabu chetu kipo, kinauzwa shilingi 6,000. Tutakutumia kwa WhatsApp na email. Tuna batiki za aina nyingi za kufinyanga kama unavyoona hizo. Pia kuna spiral, nadhani mnaziona hapo, na zipo batiki za aina mbalimbali. Ni wewe tu kuamua kujiajiri. Karibu Sunrise. Sila yetu inasema take the common things and make it special. Chukua vitu vya kawaida vifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Tunavyoona hapo batiki za kufinyanga tayari imeshaloweshwa kwenye maji na inaanza kuvutwa vutwa kama unavyoona hivyo. Kwa hiyo ukishalowesha kwenye maji unaifua kwanza kwenye maji, alafu then ikiwa mbichi mbichi unaianza kuifinyanga hivyo. Kitu cha kuzingatia, batiki ni aina, yani ni wewe jinsi unavyoifanya. Unaweza ukaanza kui-bleach, nadhani nishafundisha jinsi ya kubleach. Unaanza kuanza kui-bleach, alafu then unakuja kwenye kuinini kuifinyanga kama hivyo. Kwa hiyo kutakuwa na mabaka mabaka ya kubleach, na pia kutakuja kutokea maua nani, utakuja kutokea maua mbalimbali mazuri baada ya kuifinyanga. Kwa hiyo ni hivyo, tunaona kama unavyofanya hapo. Muda huo umeshachanganya rangi zako, caustic soda, hydrosulfate na rangi, ili uweze kwenda kuanza kuweka hapo juu. Kwa hiyo husika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama unapenda video zangu, unapenda chaneli yetu ya Sunrise TZ, usisahau kusubscribe ili uweze kupata notification za video zetu mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ni ya kufinyanga. Twende kwenye ile batiki ya spiral kama hii hapa. Unalaza kitambaa chako baada ya kukipiga bleach, alafu unakikusanya pamoja kama hivyo. Ngoja nirudie ili uweze kuelewa inakuwaje hapo. Unakuwa na kitambaa unakitandika, alafu unaanza katikati pale unaanza kuvuta hivyo. Unakivuta. Kwa hiyo hapo unakuwa unatengeneza mikunjo ile ya maduara kama unavyoona hapo hivyo. Kishamaliza hapo unakiweka vizuri, unaanza kuweka rangi. Na rangi inategemea mwenyewe unaiwekaje. Unaona? Unategemea mwenyewe unawekaje. Jinsi ya kuchanganya rangi, karibu sana kwenye magrupu yetu uweze kujifunza jinsi ya kuchanganya rangi na kemikali zetu hizo, jinsi ya kufanya vitu mbalimbali. Karibu kwenye magrupu yetu ya WhatsApp au Telegram, unaweza kujifunza batiki kwa bei ya kawaida sana kuliko kwenda kupoteza muda. Unajua teknolojia imekuwa siku hizi, unaweza kupoteza muda kukaa kwenye semina asubuhi hadi jioni. Siku hizi kupitia online tu basi unaweza kuelewa. Unaanza kuweka rangi kama hivyo unavyoona. Unaendelea kuweka rangi hivyo, nadhani unaona hapo. Unaweka rangi. Siku zote nasema huwa batiki haikosewi. Ukikosea ndo mkunjo ambao unatokea wewe ambao umeuamua, au ni design ambao unatokea wewe ambao umeiamua. Yaani kuna mtu atakuuliza, hii batiki imetengenezwaje? Kumbe imepitia process nyingi. Wame bleach, wamebabua, afu wamekuja kuifinyanga. Afu akisha kuja kuifinyanga, afu mwingine anaikunja tena sambusa, anaenda kuchovya sambusa. Kwa hiyo ni ngumu batiki kujua imetengenezwaje kwa process ambazo tunapitia. Pia kama una kikundi chako cha unahitaji kuja kufundishwa, utawasiliana na sisi kwa namba zinazotembea hapo, au kwenye description kuna namba zetu, au unaweza kunicheki WhatsApp kuulizia utaratibu unakuwaje. Hivyo inawezekana kuna kikundi, taasisi au wanafunzi wanahitaji kupewa elimu hii ya ujasiriamali. Sisi tutatembea sehemu yote, Sunrise tunafika sehemu yote, kikubwa tu mawasiliano na makubaliano. Sasa hapo unaanza kuweka rangi, umeona rangi inaendelea kuwekwa hivyo. Unaona? Unaendelea kuweka rangi hivyo. Rangi unaweka tu, haina formula yoyote ya kuweka rangi. Unaweka tu. Na pembeni hapa kuna kile ambacho nilikisema cha nini? Spiral. Kipo hapo pembeni. Nacho pia unakiweka rangi. Kama tunavyoona hapo inawekwa rangi.
Rangi hizi tulishachanganya tayari, caustic soda, hydrosulfate na rangi. Kwa hiyo ni ngumu, kuna moja ya blue, kuna moja ya kijani. Kwa hiyo tunachanganya changanya tu. Kuna mbona sijaelewea kwenye rangi hapo. Kwenye magrupu yetu ya WhatsApp unaweza kujifunza vitu vingi zaidi na pia kuwa memba wa kudumu wa Sunrise. Kwa sababu waliojifunza kwetu mwaka 2019 hadi leo tunao na tunashare mambo mbalimbali. Unaona? Hii moja haigeuzwi kwa sababu imevutiwa hapo hapo. Kwa hiyo hapo imeshaweka rangi, unaisubiria ipoe kwanza, then afu uanze kuikunjua. Unaona kama inakunjuliwa hapo. Hii ndio ile spiral. Hii hapo. Asanteni sana, usisahau kusubscribe.